Karibu tena. Wanyama wa pori wamekuwa wakivamia maboma ya wakazi wa eneo la Ihururu huko Nyeri na kuwala mifugo wao, na sasa wakazi wameingiwa na hamaki huku wakishinikiza shirika la huduma kwa wanyama pori kufidia hasara hiyo. Shirika hilo nalo linadai kuwa wenyeji wenyewe walivunja ua na kujiletea tatizo. Carol Nderi amekuwa akifuatilia zogo hilo.
Kupakana na msitu wa Aberdare kumekuwa chimbuko la matatizo yanayowaandama wakazi wa hapa Ihururu Tetu. Wanasema daima wamehangaishwa na wanyamapori wanaonyemelea mifugo wao. Kijiji hiki cha Nyarugumu tayari kimepoteza mifugo zaidi ya 30. Fisi kutoka mbuga ya Aberdare hushambulia mbuzi, kondoo na ng'ombe. Tazama jinsi hawa walivyoliwa pasipo na hata kutaja wengine wengi waliogeuzwa kuwa kitoweo. Lucy Wangui Cairo aliamshwa usiku wa manane kwa sauti ya ndama wake.
Kutoka nikakuta fisi amemuuma pande ya mgongo.
Wanasema miezi 5 iliyopita jamaa mmoja aliuawa na nyati, madai yanayothibitishwa na naibu msimamizi wa mbuga ya Aberdare Silas Mureithi.
A man was killed. A section of the fence had been cut out
Hata hivyo, Mureithi anawalaumu wakazi wa Ihururu kwa kuvunja ua uliokuwa ukiwazuia wanyamapori kutoka msitu wa Aberdare.
and they used the wires to in their farms with the tomatoes and other crops that are climbers.
Na sasa suala kuu ni ulipaji wa fidia, ikizingatiwa kuwa wenyeji hutegemea tu mifugo na kilimo kuwa vitega uchumi vikuu. Je, malipo yatafanikishwa kupitia KWS?
Of course they have to be compensated. Lakini unajua they are bringing the problem for themselves, because if they don't cut the wire, then the animals will not go out.
Kama mwaka hii peke yake tumepoteza mbuzi zaidi ya 20, ng'ombe zaidi ya 10.
Kifungu kimoja cha waya kinagharimu shilingi 100,000 na KWS inasema wenyeji wanaleta hasara kwa kuvunja ua. Kwa kilomita 396 za ua wa Aberdare, mabilioni ya pesa yalitumika. Kuna kilomita 2 za ua zimevunjwa upande mwingine na ndovu sasa wanaingia ndani ya mashamba na kusababisha hasara. Carol Nderi, KTN, Tetu.